Shahadatu bainikum, ushahidi kati yenu, ushuhuda. Ushuhuda gani? Ushuhuda idha hadhara ahadakumul mautu, bimaana idha hadhara almautu ahadakum, pindi mmoja wenu kikimfika kifo. Sawa. Hina alwasiya, wakati wa kuhusia. Hina alwasiya, wakati wa kuhusia, pindi mtu akipata sababu ya kifo. Ushahidi wenyewe hapo unaotakiwa utolewe, kama kaacha usia, usia ule ndio ushuhudiwe, sio kifo kishuhudiwe. Ithnani, usia ushuhudiwe na watu wawili, dhawa adlin, waadilifu, minkum, katika nyinyi, bimaana minal muslimina. Tumeelewana vizuri? Au kama si watu wawili katika nyinyi, au akharani min ghairikum, au wengine wawili wasiokuwa Waislamu, wanafaa pia kushuhudishwa wasia. Si ndio Mwenyezi Mungu anasema intaraka khairan wasiya yusi biha au dain, endapo marehemu ataacha usia bora, usia mzuri wa kisheria wenye kupitishwa kisheria, aliyohusia usia huo, au deni, au maiti amekufa kaacha deni au anadai deni. Usia mzuri wanatakiwa wasimamie, wawe mashahidi wa usia huo, dhawa adli minkum, wenye uadilifu katika nyinyi Waislamu. Wakikosekana Waislamu, au akharani min ghairikum, au wawili wasiokuwa wanatokana na nyinyi, manake ghairi millatikum, wasiokuwa katika mila yenu. In antum darabatum fil ardi, endapo nyinyi mtakuwa safarini, ay safartum, katika ardhi mmesafiri, mliposafiri au mpo katika ardhi, fa asabatkum musibatul maut, ukakupateni nyinyi mtihani, msiba wa kifo. Na hii ndiyo dalili ya kwamba neno musiba sio kifo tu, kila aina ya mtihani ni nini? Msiba. Hii ni dalili. Umeeleka vizuri eh? Kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawf, tutakujaribuni ninyi kwa kitu kinachotokana na wasiwasi, hofu. Hofu ni msiba. Yaani wewe kila wakati ni mtu wa wasiwasi, ni mtu wa hofu. Umeeleka vizuri eh? Kuna kama kile kiswa cha mtu mmoja na jogoo. Umeeleka vizuri eh? Akimwogopa nani? Jogoo. Yule mtu ni mtu wa hofu na wasiwasi. Ambapo bwana, huyu jogoo bwana hana tabu na binadamu, yeye kazi yake anajifungia ndani tu. Ambapo ana hofu na binadamu, hana tatizo na binadamu huyu jogoo. Sema toka nje bwana jogoo, huyu jogoo hawezi kukumeza. Jogoo kazi yake ni kula mtama. Umeeleka vizuri? Baadaye anamwambia mwenzake, lakini mmemwandaa kwamba mimi sio mtama, mimi sio nsije nikatoka bwana akanimeza. Yaani kaisha jiswawirisha kwamba kumjengea hoja nani? Jogoo. Tumeelewana vizuri? Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, lakini waljuu, njaa. Njaa ni msiba shekhe. Njaa, huna chakula. Njaa msiba, sio njaa inauma kwamba eti labda muda umefika ukienda nyumbani. Njaa hujui chakula utapata wapi. Min aljuu wa naksi, Min al-amwal, na kupungukiwa na nini? Leo umeshazoea kushika fedha, kikao unahesabu tu, hii kaweke akaunti hii, milioni hizi kaweke katika akaunti hizi, milioni hizi 200 kaweke, alafu imefika mahala wewe hiyo milioni 1 kuitafuta pia mtihani. Watoto wanasoma huko maskuli makubwa makubwa, umeeleka vizuri, maskuli ya gharama. Sasa imefika mahala huna tena. Sasa ni msiba au sio msiba? Yaani kile imefika mahala hata ile shule ya serikali au chuo unashindwa kumlipia hata ile pengine hela ya mitihani huna, wakati watoto walikuwa wanasoma mashule makubwa makubwa. Huo si msiba? Ulikuwa umezoea wewe ndani kwako una stock ya mboga, kuna samaki, kuna kuku, kuna nyama, kuna nini, mafriza kama sita hivi nini, chakula tu. Umeeleka vizuri? Lakini nafika mahala ndani ya friza hakuna chochote zaidi ya barafu. Sasa ndio inapatikanika kwa wepesi, kinga maji unaweka. Msiba sio msiba? Wal anfus, lakini msiba mwingine ndio nafsi. Sasa msiba wa nini? Kwa hiyo hii yote misiba, mtihani wa aina yoyote aliyekupa Mungu ni nini? Ushahidi ni hapa Mwenyezi Mungu aliposema in antum darabatum fil ardi fa asabatkum musibatul mauti. Angesema fa asabatkum musiba, basi kwamba mkapata msiba ingekuwa inajulikana kifo, lakini kumbe misiba ni mingi. Hapa Mwenyezi Mungu kaueleza msiba wenyewe, sio hii mingine, ni msiba wa kifo. Sawa? Kwa hiyo msiba ukatokea, kafa mtu. Baada ya kufa mtu, Mwenyezi Mungu asema tahbisunahuma, hao dhawa adli minkum, wenye uadilifu katika nyinyi, mnawasimamisha katika sehemu ya nini? Ya ushuhuda, kushuhudia usia wa huyu aliyefariki, musibatul maut. Alifanya nini? Intaraka khairan lilwasiya, intaraka khairan lilwasiya yusi biha au dain, kama atakuwa ameusia sawa kwa huo wasia baada ya kufa kwake, au deni, madeni kayaorodhesha katika usia kwamba kuna hili nadaiwa na fulani na hiki na hiki, basi mtawashuhudisha katika usia wa marehemu dhawa adli minkum, watu wawili waadilifu katika nyinyi. Wakikosekana katika nyinyi sifa ile Uislamu, akharani, wakikosekana katika nyinyi sawa, basi mnatakiwa mchukue watu gani? Wasiokuwa katika nyinyi. Kwa maana hata mtu asiyekuwa Muislamu anafaa kushuhudia usia wako. Na ndio leo tunaona wasia katika ofisi za ma advocate. Advocate anaitwa Charles anashuhudia wasia, marehemu alishaandika sawa, marehemu anaitwa Ahmad au anaitwa Abubakar, tukaandika usia kwa advocate. Kwa hiyo ni dalili kwamba usia wetu tunaweza tukaandaliwa na tukauweka popote katika vyombo vya dola. Umeelewa vizuri? Lakini wa kwanza awe nani? Uchaguzi wa kwanza au Muislamu mwenye kusimamia, waadilifu wawili Muislamu. Wakikosekana basi hata dini nyingine. Min baadi salati, baada ya swala. Fayuksimani, watafanya nini hao wasimamizi wa usia? Wataapa, ay yahlifani, kwamba waape kwamba usia ule hawatoongeza kitu wala hawatotoa kitu kilichopo wala kupunguza kitu. Fayuksimani min aksama yuksimu, sawa eh? Wataapa wote hao wawili, billahi, kumwapia Mwenyezi Mungu, inirtabatum, endapo nyinyi mtakuwa na shaka, ay shakaktum fiha, mkiwa mna mashaka nao kwamba tuwaamini vipi hawa, baadaye zakafariki marehemu akageuka wakasema nyumba yao, au akauza wakasema marehemu, au akahongwa. Umeeleka vizuri? Inirtabatum, mkiwa mna shaka, la nashtari bih thamanan, hatuwezi sisi tukaghushi. La nashtari bi, yani kiapo chenyewe atakachoapa kwamba waape kwa Mwenyezi Mungu, la nashtari bi, bimaana la nashtari billah, ay la naakhudhu rashwa. Sawa, hatutochukua nini? Rushwa kwa kusimamia wasia kwa uadilifu. Tena kuchukua thamanan, hatuwezi tukachukua thamani ya rushwa, bimaana iwalan, hali ya kuwa ni badali, na akhudhuhu badalihi, badalahu, tunachukua kwa badali ya kile kilichopo mina dunia, katika dunia Bi anna halifa bihi, kwa kuapa au kushuhudia urongo au kushuhudia kutoa ushuhuda wa nini? Wa urongo baada ya kifo cha marehemu, tukatoa ushuhuda wa uongo wa usia wake. Tumeelewana jamani? Asema walau kana dha qurba, na ijapo atakuwa almuksimu lahu, yule mwenye kuapia au yule mwenye kushuhudia, dha qurba, ni mtu wa karibu na marehemu. Wala naktumu shahadata Allah, wala hatuwezi kuficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu. Manake ile ni dhima ya nani? Kuwa wewe umeteuliwa kuwa ni shuhuda. Wala naktumu shahadata Allah, wala hatuwezi kuficha ushahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushahidi ambao anasema allati umirna biha, ambao tumeamrishwa kwa ushuhuda huo. Sawa. Inna idhan lamina al-athimin, sisi tukifanya hivyo kwa kuficha ushuhuda wetu kwa usia ulioachwa na marehemu, tutakuwa ni katika watu wenye kupata madhambi. Tumeelewana sana jamani? Fa in uthira ala annahuma istahaqa, ikionekana fa in uthira, ikionekana baada ya kiapo chao hawa, ala annahuma, kwamba wao hawa wawili dhawa adli minkum au akharani, hawa watakuwa ni waadilifu, istahaqa, watastahiki, au wakenda kinyume. Wa in uthira, ikigunduliwa sawa, baada ya kuapa kwao, ala annahuma, kwamba wao istahaka, wamestahiki ithman, madhambi, kwa maana wamekwenda kinyume, wamefanya nini? Kinyume, baada ya kiapo walichoapa kwa kusema kwamba billahi in irtabatum la nashtari bihi thamanan walau kana dha qurba, akasema wala naktum shahadata Allah inna idhan la min al-athimin, hakika sisi tukifanya hivyo tutakuwa ni warongo. Haya, wakapewa, tutakuwa basi wasimamizi, lakini baadaye sasa wakaenda kinyume na kile kiapo chao. Fa in uthira, wakienda kinyume wakafanya wanayojua yao, ala annahu mastahaqa, kwamba wao watakuwa wote wawili watastahiki ithman, madhambi kwa kufanya kinyume. Basi baada ya wao kwenda kinyume, fa akharani, watachaguliwa tena wengine wawili, wale wataondolewa. Yakumani, watakaosimamia makamahuma, au yakumani, watakaokaa badali makamahuma, ya badala wao wale wawili walioapa, alafu hawakutendea haki kiapo chao. Ndio leo amekufa marehemu, kaacha watoto, kaacha mke, kaacha ndugu. Sasa anatakiwa atafutwe msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi anakwenda mahakamani kuapa kwamba yeye atahakikisha anatakiwa akusanye mali za marehemu, akusanye madeni ya marehemu, sawa, na aangalie ndugu wa marehemu waliopo, yupi anastahiki kurithi na yupi astahiki.
Alipokwenda kule mahakamani, kaisha kabidhiwa ile hati ya kiapo kwamba yeye ndo msimamizi wa mirathi, ndo mtu wa kwanza anaanza kupiga mali za marehemu. Wewe sio una haki, watoto wa marehemu ndio wana haki, wewe huna haki. Hakuna mwenye haki hapa, mamdogo sijui ba mdogo wala nani ba mkubwa, mwenye haki ni mtoto. Mambo tuyajue jamani, mambo mengine tunaenda tunautia Uislamu aibu. Sasa wewe unaweza ukawa msimamizi kwa sababu wao hawana akili. Wakija wakipata akili hawa, wakisema bwana tupe jambo letu, acha ugomvi, wape. Wewe umwasimamia tu. Sasa mwingine alipowasimamie shamba anauza, sababu wale watoto bado hawana nini, nyumba anauza, sijui kiwanja anauza, umeelewa? Kenda kinyume na nini? Na kiapo. Hukumu yake tunamtoa. Umeeleka vizuri? Katika usimamizi wa mirathi, tukimtoa tunamweka mwingine. Kwa hiyo kumweka mwingine kama hakuna hata asiyekuwa katika Uislamu, almuhimu tukamwona ana uadilifu na anaweza akasimamia hili jambo, tutampa. Ndo hapa anasema wakiapa afu baadaye wakienda kinyume, lakini kwa dhahiri wametuonyesha uadilifu, lakini baadaye wakawa tena hawana uadilifu. Fa akharani yaqumani maqamahuma, tutawateua watu wengine wawili ambao watasimama katika nafasi za wale wawili, na wao wataapa vile vile kama walivyoapa wenzao. Min alladhina istahaqqa alaihim, miongoni mwa watu ambao wanastahiki juu yao alwasia, sawa, wanastahiki juu yao ule usia, nao si wengine, wahumul waratha, ni wale warithi. Sema sisi hawa turidhiki nao, tunawataka watu fulani, watakuwa ndio wana nini? Wana khiari, sio mwachagulie, wachague wao kwenye kikao kile cha ndugu, jamani, tumeshamtoa fulani na fulani sio adilifu, kwa hiyo tunachagua wale ndio wanaochagua, sio stop, sisi ndio tutakuleteni. Hakuna habari ya kuleteana, wale wenyewe waone nani anatufaa kwenye jambo letu. Fayuksimani billahi, watamwapia nao hao wawili wataapa kwa Mwenyezi Mungu, wataapa kwa Mwenyezi Mungu ala khianati shahidin au ala khianati shahidain, wataapa kwa Mwenyezi Mungu juu ya khiana ya wale mashahidi wawili. Wayakulani, na wanasema, watasema hivi, la shahadatuna ahaq, ushahidi wetu sisi wa kiapo chetu ni cha kweli. Ahaqu bimaana asdaq min shahadatihima, unaona, kuliko kiapo chao hawa mabwana walioapa, kwa sababu wameapa kisha hawakufanya ndivyo. Wama tadaina, aya inasemaje? Wama atadaina, na hatuwezi kufanya sisi uharibifu. Ay wama tajawazna alhaqa fil yamin, wama atadaina, wala hatuwezi tukapetuka au tukachupa mipaka fil yamini, katika kiapo. Inna, tukifanya hivyo, hakika sisi idhan, wakati huo, la min adh-dhalimin, tutakuwa ni katika watu madhalim, kwa maana tumefanya dhulma kubwa ambayo dhulma hiyo haifai kufanywa. Dhalika adna, hilo ni la karibu zaidi la kufanya hivyo. Dhalika adna, hilo hiyo hukumu iliyotajwa ya kurejesha kile kiapo kwa wale warithi, manake wale warithi ndio wanatakiwa waahidiwe na hawa watakaowasimamia kwenye mirathi yao au katika wasia ule wa baba yao wawashuhudie. Dhalika adna, hilo ni lenye kukurubisha zaidi. Ayatu, sawa, walete ushahidi, kuleta ushahidi au kuleta ule usia pale mbele, bishahada, kwa kuleta, kwa kushuhudia, sawa, ala wajhiha, Ay ala wajhi sahih, bimaana bitariqin sahih, ala wajhi, kwa njia iliyokuwa ya sawasawa, kwa njia iliyokuwa ya sawasawa, njia ambayo nyinyi mtaichukua mtaibeba, njia ambayo haitokuwa na ukengeukaji wala khiana. Au yakhafu, au wakaogopa, anturadda aimanu, kurejeshwa vile viapo vyao, baada aimanihim, baada ya viapo vya wale warithi walivyodai kwamba hao wasimamizi wanatakiwa waape, ala khianatihim wa kidhbihim, sawa, kwa khiana zao na urongo wao, endapo watakuja kufanya kinyume, na wakifanya kinyume, fayaftadhihuna, watafedheheka baadaye, wayughramuna, wataingia kwenye madeni baadaye, tena hawatokubalika. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu jamani, bitarki khiyana walkadhibi, kwa kuacha khiana na nini na uongo. Mmechukua ahadi ya uongo. Wasmau, na kuweni wasikivu. Usikivu wa vipi? Kuweni wasikivu, ma tu'maruna bihi min sama'in qabuli, kwa yale ambayo mmeamrishwa kwayo kuyasikiliza kwa kuyapokea na kuyakubali. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu mafasiki siku zote. Mwenyezi Mungu anaongoza wale watu wema wa kweli na ambao wanachunga murua. Tuishie hapo au tuende mbele? Tuishie hapo. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutaingia aya inayosema yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo atakusanya Mwenyezi Mungu mitume, si siku nyingine, ni siku ya Yaumul Qiyama. Akiwakusanya, fayakula, atasema kuambia, madha ujibtum, qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Tutaanzia hiyo, itakuwa aya ya 109, na walillahi alhamdu, tunakoelekea ni katika kuhitimisha darsa yetu kabla ya kuingia katika suratu Al-An'am. Huenda tukahitimisha darsa yetu kesho au kesho kutwa insha Allah, na tukihitimisha hapo hatutokuwa tena na darsa mpaka Ramadhani ijayo, tutaingia suratul An'am au vile tutakavyoona kwamba sasa tutaendelea hapa msikitini kwetu na darsa ya tafsiri.